Nayo mamlaka ya kudhibiti ukame nchini sasa imeongeza idadi ya kaunti zilizo kwenye hatari kubwa ya kuathirika na ukame kutoka kaunti 10 hadi kaunti 14. Hii ni baada ya hali kuwa mbaya zaidi katika maeneo ambayo kwa kawaida sio makame. Hali inatarajiwa kuwa mbaya zaidi kutokana na upungufu wa mvua msimu huu.
Idadi ya walioathirika na ukame ikizidi kuongezeka kila uchao licha ya mvua kidogo inaonyesha katika sehemu mbalimbali. Mamlaka ya kudhibiti ukame inasema kuwa hali hiyo inatarajiwa kuwa mbaya zaidi, haswa kufuatia kufeli kwa msimu wa mvua wa mwezi Oktoba hadi Disemba. Maeneo ambayo kwa kawaida sio kame nchini yakionekana kuathirika pakubwa na kusababisha kaunti zilizoorodheshwa kuwa kwenye hatari kubwa kuongezeka kutoka 10 hadi 14. Mvua imekosa kuridhisha kwa misimu minne sasa. Kaunti zilizotajwa kuathirika zaidi ni pamoja na Laikipia, Marsabit, Garissa, Isiolo, Kilifi, Kwale, Samburu, Tana River, Tharaka Nithi, Turkana, Wajir, Kitui, Kajiado na Mandera. Kaunti zingine saba zikiwa ni pamoja na Embu, Narok, Taita Taveta, Makueni, Meru, Nyeri na Lamu ambazo sasa zimewekwa kwenye tahadhari ya ukame. Japo hali imeanza kuimarika katika maeneo ya Embu na Laikipia, maeneo ya Baringo na Pokot Magharibi bado yameathirika, huku maeneo kame ya kaskazini mwa nchi yakisalia kuwa katika hatari. Kufuatia kuongezeka kwa waathiriwa wa ukame, watu zaidi wanahitaji msaada wa dharura, watu milioni 4.3 wakiwa wanatoka maeneo kame na wengine 846 wakiwa wa kaunti 9 ambazo kawaida hazishuhudii ukame. Kaunti hizo ni pamoja na Elgeyo Marakwet, Machakos, Kiambu, Kirinyaga, Murang'a, Siaya, Homa Bay, Nakuru na Migori. Inahofiwa kuwa idadi hiyo huenda ikaongezeka. Japo kuna maeneo ambayo yanapokea mvua, itachukua muda kwa hali kuimarika na wakazi wataendelea kuhitaji chakula. Inaarifiwa kuwa watoto 942 walio na umri wa miezi 6 hadi 59 wanakabiliwa na utapiamlo, huku wajawazito na wanawake wanaonyonyesha 134,000 wakihitaji matibabu. Tahadhari imetolewa kuhusu kuwasafirisha mifugo katika kipindi hiki cha mvua kutoka maeneo ya Samburu, Mandera, Isiolo, Lamu, Marsabit na Garissa, kwani mifugo hao hawako katika hali nzuri ya afya kutembea mwendo mrefu. Serikali imetumia shilingi bilioni 22 kufikia sasa kudhibiti ukame na kusambaza chakula na maji. Faiza Maganga, Runinga ya Citizen.